Moja ya taarifa kubwa ambayo imetokea nchini Tanzania ni taarifa ya kumuhusu aliyekuwa Balozi Humphrey Polepole kutoka nchini Cuba, ambaye huyu ni balozi wa Tanzania ambaye alihudumu pale nchini Cuba. Moja kati ya taarifa ambayo inamuhusu Mheshimiwa balozi mstaafu au tuseme balozi aliyejiuzulu, Balozi Humphrey Polepole, ni tukio la kutekwa kwake na kupelekwa mahala ambapo pasipojulikana. Na kubwa zaidi, Watanzania wengi, wanasiasa wengi walikuwa wanadhani kuwa Humphrey Polepole huenda amekamatwa na jeshi la polisi, lakini mwisho wa siku jeshi la polisi limetoka hadharani na kusema kuwa halijamkamata Humphrey Polepole, na wao wenyewe bado wanaendelea kumsubiri Humphrey Polepole aweze kujisalimisha katika mikono ya jeshi hilo la polisi. Jeshi la polisi siku ya jana wao waliandika barua ambayo imetoka kama taarifa kwa umma. Jeshi la polisi lingependa kutoa taarifa kuwa bado linaendelea kumsubiri ndugu Humphrey Polepole aripoti katika ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai. Kwa hiyo mpaka hapo jeshi la polisi limethibitisha kuwa lenyewe halijamkamata Humphrey Polepole. Tukirudi katika ukurasa wake wa Instagram wa Humphrey Polepole, katika video yake ya mwisho ambayo aliyofanya press conference, ambayo alikuwa anaendeleaga kufanya press conference, moja ya kitu ambacho alichokiongea kikubwa akasema kuwa hawa wakinyamaza mawe yatapiga kelele. Yani nani wakinyamaza? Yani viongozi endapo wakinyamaza, basi wananchi mawe yao yataendelea kupiga kelele. Pia Humphrey Polepole akasema kuwa ndugu zangu, kupiga kelele dhidi ya unyang'anyi, ubaguzi na dhuluma, utekaji, mauaji yasiyo na maelezo yaliyokamilika na kuondolewa mali za rasilimali zetu. Ukipiga kelele mambo haya ni ibada. Humphrey Polepole aliongea maneno hayo katika press conference yake ya mwisho ambayo alikuwa anaendelea kuposti katika mitandao ya kijamii. Lakini kubwa zaidi leo katika tukio ambalo la kustaajabisha kidogo, kwani tukirudi nyuma kidogo katika video ya siku ya jana ambayo ilionekana video hiyo ni damu zikiwa zimemwagika katika nyumba ambayo inasemekana aliyekuwa anakaa Humphrey Polepole. Ni nyumba ambayo damu zimetapakaa, lakini pembeni mwa ukuta wa nyumba ni moja kati ya kitu ambacho kilichoonekana ni gari ambalo lombeba Humphrey Polepole moja kwa moja kwenda kuchuna katika nyumba hiyo, kwani katika video na picha ambazo nazoziona hapo juu ni kwamba nyumba hiyo imechunwa na gari ambalo lililosemekana kuwa limembeba Humphrey Polepole. Kufuatia ukurasa wa Mange Kimambi ambaye ni mwanaharakati anayeishi nchini Marekani, yeye ameposti gari ambayo inasemekana kuwa ni gari ya jeshi la polisi ikiwa imepelekwa garage na kwenda kupakwa rangi, na yeye katika ukurasa wake wa Instagram ameendelea kwa kusema kuwa hii picha ya kwanza ni ya leo saa 3 asubuhi, gari ya polisi ikiwa garage kupakwa rangi baada ya tukio la kumteka Polepole. Tafadhali rudieni zile video za nyumbani kwa Polepole, mtaona kuna video zingine ukuta umechubuka, yaani kwamba dereva alichubua gari wakati wakitoka mbio na Polepole. So cha kwanza wakawai garage ili kuondoa ushahidi wowote ule. Hiyo sio slide ya pili, hilo ndilo jina la identity ya moja kwa moja askari waliofanya tukio la jana. Huyu askari anaitwa, hapa kuna jina la polisi ambalo amelitaja. Sasa mimi sina uhakika kama ni yeye huyo polisi, basi unaweza ukapitia ukurasa wake wa Mange Kimambi ukaona ni jina gani ambalo alilolitaja la huyo polisi. Na huyu askari yuko kwenye kikosi cha Mafuele, ndiyo huyo kwenye video kavaa miwani ya juu ya kofia, huyo ndiye wa kuwaambia Watanzania alipo Polepole, ambao hamwezi kuzoom vizuri details zake. Hapa ametaja namba ya kwake huyo askari, ambapo kila askari huwa katika uniform zake ana namba yake ya utambulisho wake. Kingine ni hivi, hii show nzima inasimamiwa na mtoto wa mtu mkubwa hapa Tanzania mwenye directly. Usiku huu wameamua Polepole apelekwe Kigamboni. Kuna sehemu yuko huko kawekwa watu walioteka na wanafanyiwa tauling, ndio wanaenda kumweka Polepole huko. Wakati wakiendelea kusoma umma utareact vipi? Mange Kimambi yeye ameyasema hayo ya kuyasema. Lakini pia vile vile kufuatia ukurasa wake wa Instagram, bidada Mange Kimambi ameposti picha za viongozi wa watoto wa viongozi wakubwa ambao ndio wameliongoza genge hilo. Lakini yote kwa yote, mpaka sasa jeshi la polisi lenyewe bado alijatambua wapi alipo Mheshimiwa Humphrey Polepole. Wewe na mimi na sisi pia bado hatujajua wapi alipo Humphrey Polepole. Vyombo na mamlaka husika zitatoka hadharani, zikishatoka kutoa taarifa ya wapi alipo Humphrey Polepole, basi update za moja kwa moja kumhusu Humphrey Polepole zitaendelea kukupatiwa hapa. Lakini kubwa zaidi ambalo Watanzania wengi wamejibu kufuatia hiki ambacho alichokisema bidada Mange Kimambi ni moja kwa moja kusema kuwa baada ya polisi kuposti barua kumhusu Humphrey Polepole, kwa nini wafunge uwanja wao wa comment? Yani wamefunga comment ili watu wasiweze kukomenti kitu chochote. Wadau mbalimbali wametoa maoni yao kufuatia hiki ambacho alichokisema bidada mwanaharakati Mange Kimambi. Nikianza huyo wa kwanza anasema, Watanzania wote leo kabla hujalala omba dakika 5 tumuombee Polepole. Lakini guys, tunaomba mtu anaweza kupata picha za Maanga. Huyu dada ameomba picha za huyu polisi ambaye anasemekana yeye ndiye aliyeenda moja kwa moja na kumkamata Humphrey Polepole. Kuna mwingine akasema subhanallah, lakini kuna mwingine akasema habari za kufuatilia siasa kumbe zinaumiza kuliko habari za malavidavi walai. Lakini kuna mwingine akasema jamani, inabidi tubadilishe, tarehe 29 ni mbali mno tena sana. Lakini kuna mwingine akasema shikamo Mange, unavopambania Tanzania. Lakini kuna mwingine akasema da, hii nchi sasa inaelekea wapi? Lakini tukirudi nyuma kidogo kufuatia kaka yake wa Humphrey Polepole ambaye ni ndugu yake, yeye alisema kuwa polisi huenda wakawa wanajua Humphrey Polepole wapi alipo. Lakini kaka yake pia vile vile ametoka hadharani na kusema Humphrey Polepole aliwekewa chip ambayo inaweza ikasema au inaweza ikamwonyesha wapi alipo Humphrey Polepole. Lakini hili linaweza kawa ni moja kati ya jambo hatari zaidi kutokea, kwa sababu wanaomshikilia Polepole ni watu ambao wasiojulikana. Kwa sababu kama ni watu ambao wasiojulikana, basi wataweza kwenda moja kwa moja na kuisearch hiyo chip ambayo alowekewa Humphrey Polepole na kuiondoa kabisa, kwani kaka yake amesema mpaka sasa hivi bado anabadilishiwa location. Yani Humphrey Polepole mpaka sasa hivi location zake huwa zina change kadri muda unavyozidi kwenda. Hizo chip ni chip ambazo huwa zinatumika katika nchi za wenzetu kwa asilimia kubwa. Unakuta mtu akipotea basi chipu yake itasoma wapi alipo. Yani chipu ni kitu ambacho kinaweza kikakuonyesha wewe wapi ulipo na wapi unapoelekea. Moja, chipu hiyo unaweza ukawekewa kwenye mwili, lakini chipu hiyo unaweza ukavaa tu kama kitu fulani, aidha cheni. Mtu anaweza akavaa cheni, lakini cheni hiyo inaweza ikawa ina chip. Kwa hiyo huenda kaka mtu amekosea sana kusema moja kwa moja Humphrey Polepole eti ana chipu, kwani wao wenyewe ambao ni watu wasiojulikana wanaweza wakatoka hadharani na kwenda kuiondoa hiyo chipu kwake yeye Humphrey Polepole, na moja kwa moja ushahidi wote ukaenda kupotea kabisa. Yani hakuna mtu ambaye atakayeweza tena kujua Humphrey Polepole uko wapi, hakuna ndugu wala mtu yeyote au hata kampuni ambayo ilomwekea hiyo chipu itashindwa kabisa kumfuatilia wapi alipo Humphrey Polepole. Swali la kujiuliza ni kwamba watu waliomteka Mzee Ali Kibao mpaka sasa hivi hawajafahamika, Lakini watu ambao walomteka Sativa mpaka sasa hivi hawajafahamika, lakini pia vile vile watu waliomteka Roma mpaka sasa hivi bado hawajafahamika, lakini pia vile vile na watu waliomteka Humphrey Polepole ambaye ni tukio limetokea hivi karibuni kabisa na wao wenyewe bado hawajafahamika. Je, jeshi la polisi limeshindwa kuwafuatilia au watu? Au tukirudi katika maneno ya Humphrey Polepole alisema jeshi la polisi linaweza likawa linaenda kufuatilia kesi ya huyo mtu, lakini kuna upande ambao ukifika tu basi hapo kuna mkono mrefu ambao huwa unaingia na kwenda kusitisha shughuli hizo zote za kwenda kumfuatilia huyo mtu. Yaani jeshi la polisi linaweza likawa linatoka hadharani na kwenda kabisa kufuatilia hicho kitu ambacho kilichomfika huyo mtu, lakini likishafika tu upande fulani basi hapo huwa linakomea hapo, kwa sababu kuna mkono mrefu mwingine unakuwa umeingilia katikati. Je, wewe nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Hawa watu hawafahamiki au hawa watu wanafahamika? Tukienda katika video moja ambayo iliyoshawahi kusambaa, jamaa mmoja ambaye alikuwa anatekwa pembeni ya hoteli moja ambayo video ilisambaa sana katika mitandao ya kijamii. Wale jamaa waliomteka basi walionyeshwa hadharani kwamba wamepatikana. Lakini kwa nini watu ambao wanawateka hawa wakosoaji wa serikali wao wasiweze kupatikana? Waliomteka Daudi Soka hawajulikani, waliomteka Humphrey Polepole hawajulikani. Mpaka sasa Mdude naye na familia yake hawajui hatma ya baba wa familia hiyo, kwa sababu Mdude naye ni baba wa familia. Kwa mke wake mpaka sasa hivi hajui ni wapi alipo mume wake, anakula nini, anavaa nini, anachoishi, anachopitia huko, wote hawafahamu. Je, wewe mkosoaji ukishakamatwa utajua nini kinachoenda kukufika huko ambapo wanapokupeleka? Je, nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Unaweza kutuandikia kupitia comment section. Comment yako ni umuhimu ili wote tushare maoni mbalimbali, huku tukishapata comment nyingi za kusema nani ni mtekaji, basi serikali iende moja kwa moja kudili na hao watu ambao wanateka hao watu. Lakini moja kuwa tulijue la kwanza ni kwamba tukirejea maneno ya Humphrey Polepole mwenyewe alisema wanaoteka watu ni CCM mtandao, lakini pia vivyo aliwataja au CCM.